Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika, ambapo tunalishuhudia shirikisho linalohusika kutoa takwimu duniani katika masuala ya michezo. Basi kwa upande mwingine shirikisho hili la IFFHS limeweza kutoa takwimu la vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika, ambapo shirikisho hili kirefu chake ni International Football Federation Historic and Statistic. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine tunakwenda kuitazama orodha hii ya vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika, kwa sababu ndani ya mwezi Septemba 2023 basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club zimeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo vilabu hivi tunaona vimeweza kuingia katika nafasi nzuri, hususan kutokana na vipigo ambavyo klabu hivi vimeweza kutembeza katika vile vilabu ambavyo wameweza kukutana navyo. Sasa hiki ndicho ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho hili ambalo linahusika kutoa historia na takwimu za mpira wa miguu. Kwa hiyo hivi ndivyo vilabu 20 bora kwa sasa barani Afrika. Tukienda kuanzia kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 20 ni klabu ya FAT US Rabat ya pale nchini Morocco, ambapo tunaona klabu hii kidunia wako nafasi ya 195. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 19 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni US Monastir kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo kidunia wako nafasi ya 192. Klabu inayokamata nafasi ya 18 ni Atletico Petros de Luanda kutokea Angola, kidunia wako nafasi ya 183. Na klabu inayokamata nafasi ya 17 ni RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco, kidunia wako nafasi ya 182. Na klabu inayokamata nafasi ya 16 kwa sasa kwa ubora barani Afrika ni JS Kabylie kutokea Algeria, kidunia wako nafasi ya 168. Klabu inayokamata nafasi ya 15 kwa ubora barani Afrika ni Al Hilal Omdurman, klabu kutokea pale Sudani, kidunia wako nafasi ya 166. Na klabu inayokamata nafasi ya 14 kwa ubora barani Afrika ni ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, kidunia wako nafasi ya 160. Na klabu inayokamata nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika ni klabu ya soka ya Future Football Club kutokea Misri, kidunia wako nafasi ya 132. Klabu inayokamata nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania. Simba Sports Club kwa mujibu wa shirikisho hili linalohusika kutoa takwimu, basi wako nafasi ya 12, kidunia wako nafasi ya 131. Kwa hiyo tunaona Simba Afrika Mashariki wapo nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaona Simba wapo katika nafasi ya 12 barani Afrika, kidunia kwa sasa Simba wako nafasi ya 131. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Esperance Sportive de Tunisia, ambapo klabu hii inatokea Tunisia, kidunia wako nafasi ya 127. Klabu inayokamata nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika ni USM Alger. Hawa ni mabingwa wa kombe la shirikisho hawa. Tunaona kidunia wapo katika nafasi ya 121. Na klabu inayokamata nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika ni CR Belouizdad kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo kidunia CR Belouizdad wako nafasi ya 97. Klabu inayokamata nafasi ya 8 kwa ubora barani Afrika ni klabu ya Zamalek Soccer Club kutokea nchini Misri. Kidunia wako nafasi ya 95. Na klabu inayokamata nafasi ya saba kwa ubora barani Afrika ni Raja Club Athletic ama Raja Casablanca kutokea nchini Morocco. Kidunia wako nafasi ya 84. Na klabu inayokamata nafasi ya sita ni FAR Rabat kutokea nchini Morocco, ambapo tunafahamu FAR Rabat ndiyo klabu anayoichezea Bernard Morrison sambamba na kocha anayefundisha ni kocha wa zamani wa Young Africa Mohamed Nasreddine Nabi. Kwa hiyo FAR Rabat wako nafasi ya sita katika timu bora barani Afrika, lakini kidunia wapo katika nafasi ya 79. Lakini klabu inayokamata nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika ni Mamelodi Sundowns Football Club kutokea Afrika Kusini, ambapo tunashuhudia kidunia wapo katika nafasi ya 78. Kwa tuna Mamelodi Sundowns kidunia wako nafasi ya 78 huku wakikamata nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika. Na klabu inayokamata nafasi ya nne kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni Pyramid Football Club kutokea katika nchi ya Misri, ambapo tunafahamu Pyramids ndipo anapocheza mwamba mwenyewe Fiston Kalala Mayele, na Pyramids tunaona kidunia wako katika nafasi ya 73. Na klabu inayokamata nafasi ya tatu ni Young Africa Soccer Club ama timu ya Yanga, timu ya wananchi kutokea nchini Tanzania, na kidunia Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya 63. Kwa hiyo tunaona Yanga ni miongoni mwa klabu 100 bora duniani kwa sasa wakiwa katika nafasi ya 63. Ikumbukwe klabu inaongoza kidunia kwa sasa ni klabu ya Manchester City kutokea pale katika nchi ya Uingereza. Kwa hiyo tunaona Young Africa wao wapo katika nafasi ya 63 kidunia, lakini barani Afrika kwa sasa kwa mujibu wa takwimu hizi wapo nafasi ya tatu, na nafasi ya pili ni Wydad Casablanca kutokea Morocco, kidunia wako nafasi ya 51, na nafasi ya kwanza ni Al Ahly Soccer Club kutokea nchini Misri, kidunia wapo katika top 10 wakikamata nafasi ya sita. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo orodha kwa sasa ya vilabu 20 bora barani Afrika na takwimu za vilabu hivi kidunia, ambapo tunashuhudia Yanga wapo katika nafasi ya tatu barani Afrika kidunia 63, huku Simba wakikamata nafasi ya 12 kwa ubora barani Afrika, lakini kidunia nafasi ya 131, ambapo vigezo ambavyo shirikisho hili linatumia kuangalia ni jinsi ambavyo timu hizi zinafanya vizuri katika michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF, bila kusahau ligi za ndani. Kwa hiyo tunaona Yanga ni mabingwa na ameendelea kutembeza dozi ya mabao matano matano kwa kila timu ambazo wameweza kukutana nazo kwa sasa katika ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo inaifanya Yanga kuendelea kuwa bora na kutikua tishio kidunia. Nenda neno la comment kadondoshe maoni kwa upande wako. Wewe ni mshabiki wa klabu gani katika vilabu vya hapa nchini Tanzania? Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante, bye bye.